Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo tuko na TBT bwana.
Ya, leo ni siku ya Alhamisi, tunasema ni Throwback Thursday. Leo ni siku ambayo kwa watu wanakumbushia matukio ya nyuma.
Matukio ya nyuma bwana,
Miaka 50, miaka 20, miaka 3, miaka 2, kwa unakuwa unakumbuka kwamba kipindi hichi mimi nilikuwa nafanya hiki na hiki.
kisha katokea hiki na hiki, unaona.
Hiki kitokea hiki na hiki, kwa maana yake unakuwa unakumbuka vitu vya nyuma.
Team Zari bwana leo ameamua kuturudisha nyuma kabisa bwana.
Okay?
Hivyo najua kwamba kuna haka kastori ka kwamba Esma ndio aliyesaidia mpaka
Nani? Esma Dangote.
Esma Dangote, Esma Platnumz, dada yake Diamond, ndio aliyesaidia mpaka Hamisa akampata Diamond.
Okay? Yep. Kwa maana yake yeye ndo alikuwa anaenda kumuomba sasa nitampataje?
Alikuwa ni kuwadi
Kwa maana nili Esma.
Esma.
Okay, kwa maana yake yani yeye kipindi kile alikuwa ni wifi yake na Zari. Kwa maana yake Hamisa alipomtaka ikabidi amtumie.
Yaani inasemekana familia ilimchoka Zari the Boss Lady.
Sawa sawa, yani visa visa.
Ikaanza kama visa visa.
Kwa maana yake akimwona Mama Dangote.
Sasa ndo Hamisa sasa akawa akatumiwa kuharibu penzi.
Okay, penzi la
Lakini mwisho wa siku Zari tena akasamee.
akasamee, maisha yakaendelea.
Lakini unaambiwa Hamisa ndo alikuwa kiunganishi wake.
Nani Esma
Esma ndo alikuwa kiunganishi. Unaona michongo za hapa na pale Diamond.
ili ampate Mondi. Wifi sijali yani wifi nini? Yani nifanye basi mpango wifi yangu.
Unajua zile.
Mimi nampenda kaka ila basi tu yani. Kwa kaka mtu naye dada mtu sasa kabidi aende kwa mama. Mama yani mimi kwa kweli mimi Zari simuelewi kabisa. Kwa nini sasa kwa nini Zari yani anajisira kweli eh? Umeshaona? Ila hata kwa kajikuta anza kumtengenezea bisa fulani hivi ili kidogo Esma na nili Hamisa aingie.
Aingie kati.
Sawa sawa.
Unaona, na ndio maana hata Team Zari wanaamini kwamba jamani hii ni TBT na wameamua kutuletea wenyewe, tutawasomea hapa walichokiandika.
Okay.
Na ndio maana sasa hawa wa Team Zari wanaamini hivyo kwa sababu wanaamini hata Mama Diamond alikuwa kwenye mchongo, kwa sababu kipindi Hamisa anazaa wakina Mama Diamond wote walienda pale, walienda kumwangalia mtoto.
Yeah. Yeah. Walienda kumwangalia mtoto. Kwa maana yake yani mchongo wote.
Wanajua, walikuwa wanajua kwamba bwana mtoto wetu yuko na Hamisa Mobetto.
Okay. Yuko na Hamisa. Na Hamisa si unajua ule ujumbe wake kuandika kwamba alikuwa anawapikia mpaka anakuwapikia kina Mama Dangote, wanakula, wanafanyeje, ni ile mwisho wa siku tena wakamchoka.
Yeah. Kula wakamchoka.
Kwa maana yake wenyewe ni kawaida. Eh? Kwa maana yake akikuchoka utatembea. Eh? Kwa sababu kama Esma nani kama Zari walimchoka, wakamtafutia visa akaingia Hamisa. Na wenyewe Hamisa mwisho wa siku wakamchoka. Visa vikataradadi akatembea. Kwa maana yake ni wenyewe ni kawaida.
Sasa hapa wameposti picha ambayo inamuonesha Hamisa alikuwa amelala na Diamond, lakini akapiga picha kwa kuibia hapa eti.
Okay, hapo ni kwa wizi. Yaani alikuwa haoni afu yeye alikuwa amelala.
Diamond alikuwa haoni hapo.
Kwa maana yake alifanya kutuaminisha, kuaminisha kwamba nipo na Mondi.
Niko na huyu Diamond Platnumz.
Sawa sawa.
Alafu picha nyingine hapa inamuonesha Hamisa akiwa na Esma.
Akiwa na Esma.
Wakiwa na furahi kwa sababu ndo kipindi hicho ushikaji upo mkubwa kati ya Esma na Hamisa mpaka sare na nini unajua zile.
Na Hamisa mpaka sare. Sawa sawa.
Sasa hapa Zari Nation wakaja wakapost na kusema kwamba Esma, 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 Esma si ni watoto wa kike wawili. Akasema okay, Mungu achezewi, time will tell.
Kwa bado wanamlaumu Esma kwamba Esma ni Yuda.
Bado anamlaumu Esma, Iskarioti mkubwa.
Unajua yani hilo jina kwa sababu alifanya usaliti mara mbili. Kwa Zari akamsaliti, akaja kwa akatulia kwa Hamisa. Wifi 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 na masale juu, wakawa wanashona, wanavaa, wanapendeza. Tena akasalitiwa. Akasema hapa tena akatafuta na mchongo mwingine tena akamsaliti tena. Umeona?
Unajua hata kipindi kile ambapo Tanasha na Diamond wameenda huko Kenya kuzindua, sijui ilikuwa ni EP ya Tanasha.
Kigoma. Okay. Okay, sawa sawa.
Diamond alirudi bila kuperform, si ndivyo?
Chap.
Wakasema watu kwamba Tanasha baada ya kutoka Tanzania, Esma akamuita Hamisa, njoo haraka, alafu akamuita na Diamond, bwana njoo sasa leo Hamisa utalala naye.
Okay. Njoo haraka. Njoo. Kwa sababu kwa siku nyingi Tanasha alikuwa anawabana. Kwa hiyo Mondi akawa amegeuka.
Sasa ndo akaamua kutoka kule, lakini Diamond alikuja kutoa sababu zake na Tanasha akaja akasema management walishindana bei.
Na kutoa sababu walishindana.
Lakini story ya kwanza iliyokuwepo ni kwamba Esma amemwitia Hamisa Diamond.
Okay, Inabidi akarudi.
Akarudi. Unaona?
Hatari.
Sasa hapa naona comment za watu wa Zari ni nyingi sana.
Okay.
Hapa anasema kwamba Esma ndio alilazimisha Diamond kwa Hamisa au ni Diamond mwenyewe tu jamani? Swali la kujiuliza.
Kwamba ni Esma au ni Mondi?
Lakini unaweza ukasaidiwa Ushawishi.
Ushawishi. Kama sasa kaka, naona sasa hivi naona unajua wanaanzaga madada kwa utani utani, kumbe yeye dada ndo ametumwa. Anasema naona sasa hivi Hamisa kaka nani Hamisa siku hizi kazuri, afu kana nisumbua kwa akasema kanakupenda.
Naona bwana Esma sasa anapendeza.
Na utaua mwaka afu dada anaondoka. Yaani wewe unabaki hivi kumbe ameshafika hadi na huku. Sema, jamani nimekutana hapa na Hamisa tena ananiambia kwamba eti nimwambie eti anakupenda. Jamani, huyu mdada ana vituko. Unabaki nalo kichwani wewe mwenyewe. Unabidi uanze kujiongeza, sema hapa inabidi mtoto nimfanyie kazi.
Na ukiwa mlafi mlafi.
Nasema hapa sasa ila kweli ni kazuri eh. Kwani vipi dada ni, lakini kanalipa ka Hamisa. Sasa Hamisa unaweza kumlinganisha na Zari. Hamisa ni moto. Hivi wewe kweli kweli. Sema kaona umuulize hata mama. Eti mama kumbe ushamchoka Zari kipindi hicho. Eti mama Hamisa na kale ka Hamisa kale kanakuja kujaga hapa na Zari nani mzuri? Ha? Yaani Hamisa mlinganisha na Zari. Zari nani Hamisa ni kiboko. Sasa sasa kama na wazazi kwa nini sasa hapa nisiwe naye? Kwa hiyo akajikuta Mondi anafungua milango.
Kwa ushawishi.
Ushawishi wa pande zote mbili, akasema hapa ndo.
Ndio maana nani Hamisa mwenyewe anasema kwamba unapo muombea upate mwanaume bora, ombea watu wanaomzunguka pia.
Pia nayo watu waelewa wenye akili zao vizuri nini, ili wanapokuja wanapomshauri kitu kifanikiwe.
Fanikiwe.
Yep.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ndio maana ndoa zake hazidumu huyu Yuda. Anasema kazi kumharibia Zari ndoa, kwamba kazi ilikuwa ni kumharibia Zari ndoa na huyo Hamisa wake. So huyu hapa anasema kwamba kutokana na laana ambazo timu Zari wanamtupia kila siku.
Alipewa. Ndio maana ndoa zake hazidumu. Mara Petiti, mara unajua si tena kuna skendo ya kwamba walikuwa wanataka kurudiana na Peti, lakini Peti asiwe na mwanamke mwingine ni mjamzito.
Tena.
Sasa nimeona tu sehemu nikasema sasa sina uhakika nayo, nikaenda kwa Peti, Peti hajapost kitu chochote, nikasema ndio maana nakwambia hivi, ndio maana hata siku ile wanasherehekea ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wao. Huyu hapa alisherehekea akiwa South Africa na mtoto wake, alafu hapa akiwa Kubongo. Na yani walimchukua, kila mtu alimchukua kwa muda wake mtoto. Kwa hiyo hapa akasherehekea kivyake pale dukani, naye akaja akamchukua, naomba mtoto wangu. Hakuna wa kusherehekea kwamba wote kwa pamoja. Kwamba yeye tusherehekee, simtengenezee kila mtu kivyake, kwa sababu huyu hapa sasa inasemekana ana mke mwingine ambaye ana mimba.
Mambo ni mazito.
Mambo ni moto sana. Kwa maana hizo ni laana ndogo ndogo ambazo anaendelea kukutana nazo.
Unasema kwamba mbona Karima ishaanza kufanya yake, wewe unadhani mchezo kufanya ndoa ya gharama kiasi kile, kumbe ya mkopo na haikudumu.
Ndoa kubwa sana afu kumbe ni ya mkopo.
Alafu kumbe ya mkopo.
Mnadaiwa hela za mlifunga ndoa afu mnadaiwa pesa. Hatari mbaya sana.
Umeingia sawa kwamba kuna mtu lipsi zake haziko poa hapo. Umeingia anasema kwamba Esma her portion will come soon. She is going to suffer.
Maombezi yanaendelea.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nalo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.